Mambo ya msingi ya kuzingatia kabla ya kuanza kutumia virutubisho au dawa za asili. Kitu cha kwanza kabisa, onana na mtaalamu wa afya mwenye uelewa wa jinsi ya matumizi sahihi ya virutubisho na dawa asili, hasa kama wewe ni mtu mzima miaka 40 kwenda juu. Hii ni kutokana, anatakiwa kupata historia yako na kuelewa ni magonjwa gani yanakusumbua, ni dawa gani unatumia na zinaweza kuingiliana vipi na zile virutubisho au dawa za asili unazoenda kutumia. Hicho ni kitu cha msingi kufanya kabla haujaanza kutumia virutubisho au dawa za asili za aina yoyote. Means kama kuna yule anakuhudumia, lazima aweze kuidentify na kujua kabisa kwamba kama kuna dawa yoyote unatumia itaingiliana vipi au itatumika vipi pamoja na hizo dawa za asili na virutubisho unavyotaka kutumia. Hicho ni cha kwanza. Kitu cha pili, kabla ya kutumia virutubisho na dawa za asili, elewa ni maeneo gani ya mwili wako yanahitaji hizo dawa za asili na virutubisho. Sio kila mtu anahitaji kila aina ya virutubisho. Elewa ni mapungufu gani uko nayo ambayo yanahitaji nyongeza na vile mwili wako unavyo respond, unavyopokea vile virutubisho unapoanza kutumia. Kumbuka virutubisho ni aina nyingine ya dawa na hizo zinaweza kuwa na madhara zikitumika isivyostahili au ukizitumia isipokuwa na target sahihi kwa mahitaji ya mwili wako. So elewa kwa nini unatumia hicho kirutubisho unachotumia, mahitaji ya mwili wako ni yapi, alafu hicho kirutubisho kinafanya nini baada ya kukitumia, unajisikiaje, mwili wako unapokea vipi? Kitu cha tatu, usalama na ubora wa hicho kirutubisho unachotumia. Kumbuka katika virutubisho, yani food supplement, kuna vitu viwili, kuna natural na kuna Centrum ambazo zinatengenezwa maabara au chemical base. Sasa lazima uelewe tofauti ya hizi mbili na ujue usalama na ubora wa kile unachotumia. Linapokuja kwenye eneo la dawa asili, Tanzania na miongozo mizuri sana ya kuhusu dawa za asili na sasa serikali inasajili. So chagua either mtengenezaji ambaye amesajiliwa au dawa ambayo imesajiliwa katika ubora unaotakiwa, kwa sababu usalama na ubora wa dawa asili na virutubisho ni muhimu sana, isije kukutengenezea magonjwa mengine ambayo tena yatakukosti huko mbeleni. Unachokitafuta ni afya, pata uelewa wa kutosha. Kitu cha nne, elewa uwezekano wa mwingiliano wa dawa unazotumia na hivyo virutubisho unaweza kukuletea madhara. Tumekuwa na tukisikia sana kuhusu kwamba dawa za asili zinaumiza figo, dawa za asili zinaleta shida, lakini hii ni mimi naikataa kuwa ni dhana sahihi. Dhana sahihi ni kuelewa kirutubisho unachotumia, dawa ya asili unayotumia inaingiliana vipi na dawa unazotumia. Mfano, wewe unatumia dawa za pressure, dawa za cholesterol, dawa za sukari, alafu ukaambiwa tumia mti wa msesewe utakusaidia. Of course, mti wa msesewe utaingilia dawa za pressure na za cholesterol, kwa sababu kemikali iliyoko ndani ya mti wa msesewe ndiyo kemikali inayotumika kwenye statin drug au dawa za kisasa za sukari na za pressure na cholesterol. Sasa ukitumia bila uelewa utatengeneza interactions au utakuwa overdose, kwa hiyo itakuletea madhara. So na vitu vingine vingi, pata uelewa angalau minimum mwingiliano wa dawa ukoje, au tumia dawa aina moja ambazo una uhakika unaweza kutumia bila kupata madhara ya mwingiliano wa dawa. Na upo nanielewa? Namba tano, jisikilize, adjust matumizi ya virutubisho kulingana na mwili wako unavyokuambia. Nilishaongea sana, miili yetu huwa inatupa taarifa kama kuna kitu hakiko sawa. Jifunze kujielewa. Unapotumia hiyo virutubisho mwili wako unajisikiaje? Nini ufanye? Labda unatumia overdose kubwa sana, upunguze. Labda mchanganyiko ulionao unakuletea shida. Usiendelee kutumia wakati unaona kabisa kila ukimeza unaishiwa nguvu, unachoka, kila ukimeza tumbo linauma, kila ukimeza mwili ndio unaanza kuuma, unakuwa mzito. Anza kuadjust, ongea na wataalamu waliokupatia waweze kukusaidia. Hii ndio maana lazima ujifunze kuwatumia wataalamu wa afya kwenye eneo la chakula, naturopathic medicine na nutrition. Hawa ni wataalamu muhimu sana, maana wengi wao tayari wanajua dawa zina maana gani na tayari wanajua virutubisho na chakula kina maana gani. Naturopathic doctor wamesoma vyote, chakula, dawa za kisasa na dawa za asili, lakini nutritionist wanajua dawa za kisasa na chakula. So hii itakusaidia sana kujua ufanye nini. So jisikilize mwili wako, usiendelee kumeza kama unahisi Mwili hauko sawa. Hiyo ni taarifa tosha kwamba hiyo kirutubisho haikufanyii kitu sahihi. Kitu cha sita, zingatia virutubisho na dawa asili sio chakula. So zingatia ulaji sahihi, virutubisho sahihi kwenye chakula chako, yaani kula balanced diet. Fanya mazoezi, pata muda wa kutosha, kunywa maji ya kutosha. Supplement na habo hazita replace nafasi ya chakula. Nafasi ya chakula iko pale pale, nafasi ya kuadjust na kuweka sawa mfumo wako wa maisha iko pale pale. Ni Dr. wako Elizabeth Lema, naturopathic doctor kutoka CORNWELL Tanzania. Sisi ni watengenezaji wa dawa asili na virutubisho hapa Tanzania, na sisi tunawasaidia sana kuhakikisha wanafanya matumizi sahihi ya virutubisho na dawa asili kwa kujua matumizi sahihi kutokana na mahitaji ya mwili wako. Mungu akubariki.